Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Nandy ameweza kufunguka baada ya mwanadada Tanasha Donna Oketch kuonekana amezungusha nyonga vya hatari kwenye ngoma yake ya Leo Leo Leo.
Okay. Leo leo.
Watu bwana, si unajua timu zali kule walikuwa wanasemaje? Nandy hawezi kuposti nani clip ya hivi.
Hiyo clip ya nani?
Clip ya hivi kabisa, viuno gani hivi?
Yeah.
Nandy akiposti mnitagi jamani, mimi nije niangalie.
Kwa maana yake alikuwa anahakika kwamba hataweza hata nanili hatomposti.
Hata mposti.
Lakini wale ni washikaji kwanza, yaani ukiachana na kumsupport ni washikaji. Kwa hiyo afu tena baadhi afu tena acheze ngoma yake. Lazima labda kama anaumwa au bando hana. Na Nandy anaweza kaishiwa bando wala kushindwa kumsupport Tanasha, kumposti Tanasha Donna Oketch.
Nandy anaumwa ubando hana. So Tanasha ameweza kuonekana anazungusha kiuno kweli kweli kama feni. Nadhani kiuno kama ambavyo tunakiona ni kiuno ambacho ni laini, kiuno ambacho kwa kweli hata kikiwa ndani ya chumba sidhani kama kuna utata wowote kama ambao Juma Lokole alikuwa anausema.
Kwamba kitandani ni gogo.
Kitandani ni gogo? Hapana bwana, hata kama ni gogo sio gogo kivile.
Labda ni kagogo kadogo.
Kagogo kadogo. Unaona?
Sio gogo kubwa.
Sio gogo kubwa lile la kukalia mpaka mtu kagogo kadogo.
Kadogo kanaweza.
Sasa Nandy hapa amemposti mwanadada Tanasha akiwa anazungusha kiuno chake na kusema kwamba haya, kiuno cha Nairobi, mama unawanyosha Tanasha Donna Oketch. Link iko kwenye bio.
Kwamba kiuno cha Nairoberia, Nairobi. Kwamba mama anawanyosha na anamjaza maneno jamani Nandy. Nandy kwamba amewanyosha.
Kwamba mama unawanyosha.
Kwa sababu Nandy alikuwa anaposti clip za madada wanacheza wananyonga ni hatari. Akasema Nandy jamani, mbona fanya hivi makusudi jamani mama? Wanatuharibia sisi kwa lazima, sisi tumebakiza siku chache kwenda kwenye Pasaka.
Na kwenye nyimbo za Nandy wadada na nyonga
Wananyonga sana, yani nyonga nyonga mno. Wako vizuri sana, wanajitahidi sana. Pamoja wakaanza kuwa na post zile clip waga naenda akasema da, sasa pa kweli kwa lazima kweli itaisha salama hii. Tumebaki hizo siku kadhaa hapa iishe, tuende kwenye Pasaka tarehe 4 hiyo, afu tutafika salama kweli. Sasa lakini ndio hivyo amemsifia Nandy kwamba amewanyosha, ni fundi.
amewanyosha. Nandy hakukaa kimya, akaja akamjibu kwa kusema kwa Tanasha hakukaa kimya, akaja akamjibu Nandy kwa kumwambia kwamba Nandy, this song mama ni hatari.
Tanasha. Ni hatari.
Akuweka pale maemoji fulani ya balavu.
Kwa nini yeye nani Tanasha huwa hachezi nyimbo za Mondi kama anavyofanyaga Zari the Boss Lady?
Tanasha?
Huwa hachezi nyimbo za Mondi kama anavyofanyaga Zari the Boss Lady. Kama wa, kama nini?
Sasa yeye Diamond kwani mbona agamsupport Tanasha kwenye nyimbo zake? Unyama unyama.
Kwa kila mtu
Kigonga jiwe na mwaga ugali jiwe kwa kokoto.
ndio kigonga juu. Kwa maana yake kwamba malipo ni hapa hapa duniani, mbinguni kuhesabiwa. Kwa maana kama alinizindia na mimi acha nizinde, hata kama ametoa ngoma gani, hata kama kwa sekunde na watu milioni 6, mimi ile ngoma ni mbaya, sikubali.
Na mimi nazinda.
Kwa hiyo kila mtu ni jino kwa jino.
Nyoka kwa kisigino.
Hatari sana.
Kimwaga chumvi na mwaga sukari.
Anachukua chumvi anaweka majivu, hiyo siku hamna kupika mboga. Hatari sana.
Sasa unataka tena eti Tanasha support nyimbo za Diamond wakati Diamond alikataa yeye aweze kumsupport Tanasha kwa sababu hapendi awe msanii.
Unyama unyamani.
Kwa sababu kwamba nakupenda sana Mama Nasibu, kwa sababu kwamba Mama NJ yuko vizuri bwana, kwa sababu kwamba oh my God, you are different, beautiful Mama T. I love kwamba I love the way you supporting others. Huyu mwingine anasema kwamba ila watu wa Insta jamani, wakati mwingine wanastahili pongezi. Kwa sababu tangia wamwambie wifi yetu ana kiuno kigumu kama nini? Kama ugali wa juzi.
Sio ugali uliokauka.
Wa juzi. Alienda kujifunza chumbani, akajifunza, akajifunza. Sasa hivi anajua kweli kweli kukatika.
Hadi anaposti, anapata ujasiri wa kuposti, lakini alikuwa anajua toka zamani.
Labda alimtafuta trainer.
Sio kirahisi hivyo tu, yani kidogo hivi kwa muda mfupi hivyo. Yule mtoto alikuwa anajua toka zamani. Kwa hiyo alikuwa tu anakumbushia hiyo siku kama alikuwa anajisikia vibaya. Alafu aina ya ngoma alikuwa anacheza ilikuwa inamkata
Au alikuwa anajua toka zamani, lakini alikuwa anahisi labda kwamba kwenye usanii sio lazima kukatika.
Kwa hiyo alipokuja kumuongea akasema kumbe anatakiwa kucheza. Kwa sivyo anakuwa anacheza kweli, anayanyonga manyonga yananyongeka.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba je, Unasoma Biblia leo? Karibu jifunze neno la Mungu bwana. Ya, tutakuja. Kuna masaa kwamba Tanasha ameua. Mwingine anasema kwamba jipatie bidhaa bora kabisa kutoka kwetu. Kwa sababu kwamba hii nyimbo ni nzuri jamani, inataka viuno.
Nyimbo ya NANDY.
Kwamba hii nyimbo ni nzuri jamani na inataka Inataka viuno
Viuno kweli. Viuno haswa, yani kama unapiga kiuno basi piga kiuno chenyewe. OG, sio piga kiuno chenyewe mpaka aseme da mdada anacheza, mdada wa moto, ndio tunataka inataka hiyo ngoma. Kwa Tanasha naye kaipatia.
Tanasha kaipatia.
Na marafiki zake.
Tanasha kaipatia na marafiki zake wameiva.
Mimi yule mwamba nimemuelewa sana. Yule mwamba ambaye alikuwa anacheza
Mimi namuelewa yule mdada mwenye suruali nyeusi.
Okay, yule mimi mwamba nimemuelewa. Sasa akasema da mwamba mbona anacheza sana? Anafuatia Tanasha. Kwa Tanasha baada ya mwamba. Ujitahidi sana, wamecheza vizuri sana. Japokuwa Tanasha anamwambia Tanasha, si kwenye suruali umeweka nini pale, si pametuna, si umefanya nini jamani? Mimi huu ni mtindo mpya wa kuvaa suruali hivyo madada. Sio mnaona suruali kuna nini, usiulize.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba vichekesho utapata hapa. Njoni kwangu, haina shida, tutakuja. Watu wameweka mafaya faya hapa. Kwa sababu kwamba hatari sana Mama NJ. Kwa sababu kwamba hatari na nusu. Kwa sababu kwamba bado inatakiwa uongeze mazoezi mama.
Hawajamkubali wengine. Hao ndio wanasumbuka, wanapita kwenye page ya huku, wanaenda huku nini?
Huyu hapa akaja akasema kwamba Zari Nation, vipi hapo mama? Wanaitana.
Alikuwa ameambiwa akimposti mnitagi.
Okay.
Kwa ndo Ametagiwa akaona, akawa amekuja kwa speed ya hali ya juu kwamba kumbe amecheza, amemposti.
Ametagiwa sasa.
Basi poa. Acha tunge mkono.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba jimbo la taifa. Kwa sababu kwamba Tanasha is on fire, kiuno chake kiko fit. Kwa sababu kwamba nampenda sana huyo mdada. Kwa sababu kwamba Mama NJ huyo, kwa sababu kwamba umempata mwenza sahihi wako. Matangazo ya biashara, watu wanatafuta wenza kwenye pitia mitandao ya Instagram. Kwa sababu kwamba huyu dada mwenye suruali ya mistari ana kiuno kigumu kuliko maisha yangu, mwambieni. Grace.
Kwa kama ana kiuno kigumu inabidi wamfikishie taarifa Kwamba paka grease kidogo kilainike, wewe unanyonga, kama unanyonga kwa unanyongeka.
Apake grease.
Kiuno kigumu kama maisha yake. Wale comment.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitopita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.